Kati ya wachezaji na benchi la ufundi, ukianzia kocha na uongozi, wapi kwenye shida zaidi?
Simba akitoka Morris Abraham anaingia nani?
Hii mechi ya tumwi mtoto dukani.
Yoro Diaby. Unaachaje kumtaja vitu alivyokuwa anavifanya mle ndani wakina Mpanzu wanashindwa?
Yes, Waswahili wanasema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Pengine Neema Kayugwa, huu msemo una maana gani kwa tafsiri fupi?
Kwamba usimdharau mtu kabla ya muda ama kitu kile ambacho mnataka kukigombania akijafika, kwa sababu unaweza ukamtukana mamba ukavuka mtu akakukula, au akakumeza.
Kweli. Akakumeza.
Kwa hiyo usimtukane, wewe pita tu kimya kimya, ikifika muda huenda akakusamehe.
Sawa mtazamaji wa FGA TV, hii ni round up ya dakika chache ya kispoti ambapo leo tutaenda kuzungumzia mengi ama machache ya kimichezo ambayo yamejiri kwa siku ya jana, lakini pia yanayotarajiwa kuendelea kwa siku hii ya leo. Upo na mimi Lucas Busungu kama kawaida yako, lakini pembeni yangu ninaye Neema Kayugwa, yeye atahakikisha kwamba anaenda kukupitisha kwenye tathmini za dakika chache. Na siku ya jana Neema, tuweza kushuhudia moja kati ya mechi dume kweli kweli na moja kati ya michezo iliyopigwa jana kwa kweli sio tu kitaifa lakini hata kimataifa kuna mambo ambayo yameendelea huko yasiyo ya kawaida. Jana tuweza kushuhudia kulikuwa na michezo miwili ya ligi kuu ya Tanzania bara ambapo tuliweza kuona Simba Sport Club akiwa na amecheza na Azam katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Lakini ukija Dodoma kulikuwa na mechi nzuri kabisa na yenye kuvutia. Tuliweza kushuhudia Yanga ameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union, na moja kati ya mchezo ulikuwa mgumu mpaka tumeweza kushuhudia mpaka dakika za jioni Yanga ndo anaandika bao.
Kwanza tukiangalia kwa upande wa Yanga pamoja na Coastal Union wakikutanaga, hii mechi waga lazima iwe ngumu kwa namna yoyote ile. Wakutane Benjamin Mkapa, wakutane Mkwakwani Tanga, wakutane wapi, lazima gemu iwe ngumu. Kwa sababu ukiangalia aina ya hizi timu zote mbili kwa msimu uliopita, Coastal Union amefanya vizuri, baadhi ya mechi kubwa ameweza kusare, zingine kuchukua alama. Lakini ukiangalia kwa game ya jana, moja ya kitu ambacho kiliwini sana ama walikiwini Coastal Union ni kukaa nyuma, kuto kwenda kushambulia ama kupishana na Yanga, kwamba wenyewe washambulie na Yanga washambulie, kitu ambacho wangeweza kufungwa mabao mengi. Walichagua wenyewe kuanza na yani wabaki nyuma ili wasubiri Yanga waje, then waende kwa mfumo wa counter attack. Lakini kitu ambacho naweza nikasema walikiwini ni safu bora ya ulinzi ya Coastal Union, lakini ule mpango wao kazi wa kukaa nyuma kuwasubiri Yanga waje. Coast tuwape hongera kwa kupunguza idadi ya magoli.
Sawa, Coast tuwape hongera kwa kupunguza idadi ya magoli. Basi tukiachana na taarifa hiyo ya klabu ya Young African kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union, tuhamie pale jijini Dar es Salaam ambapo jana tuweza kushuhudia bonge moja la mechi ambalo tunasema kwamba hii mechi ya tumwi mtoto dukani. Tuweza kushuhudia Simba Sport Club akipokea kichapo cha bao 2-0 dhidi ya Azam FC. Tukianzia kwa upande wa Simba, nini ambavyo kwa namna jinsi ambavyo alivyokuwa anacheza jana na ukiangalia Azam kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anacheza jana, nini ubora wa klabu ya Azam, wameweza kumuini wapi Simba na nini Simba kateleza wapi?
Kwanza niseme Simba kwa sasa hivi kikosi hakina ile morali ama hali ya upambanaji. Moja hiyo kwa wachezaji, lakini pia kwa viongozi, kwa timu. Ukishakuwa na migogoro ndani ya timu, ukishakuwa na mipasuko ndani ya timu, hakuna ambacho kitaendelea. Umeona? Misimu minne ambayo Simba amechukua NBC alikuwa ni moja ya timu bora sana, ilikuwa ina uongozi bora, ilikuwa ina uongozi thabiti, ilikuwa ina uongozi ambao kidogo unajua nini maana ya mpira. Ukiongelea ndani ya viongozi ambao walifanya makubwa ndani ya msimu wa miaka minne, Barbara Gonzalez siwezi kumkosa. Lakini baada ya kuondoka umeona Simba kuna namna kama uongozi haujakaa sawa. Tukirudi kwa wachezaji, naweza nikasema ni moja ya timu ambayo nitaikumbuka sana ya Simba ni ile timu ambayo ilikuwa ina Chama, ina Miquissone kipindi kile. Ilikuwa ni Simba bora kwa sababu wachezaji walikuwa wanajua nini wanakifanya. Simba kwanza tuanze kwenye mechi ya jana, hakuna mchezaji aliyekuwa na hali ya upambanaji. Yaani ukiwatoa watatu ambao nitakutajia, ukimwacha Mpanzu, ukimwacha Morris Abraham, lakini pia ukimwacha huyu mchezaji mmoja, I mean aliingia Kibu Dennis. Ukimwacha na Kibu Dennis katoka kwenye matatizo ya kifamilia, karudi game ya Mbeya City kafanya yake aliyoyafanya, lakini kaja na game ya jana kafanya yale aliyoyafanya. Japokuwa sababu ambayo alifanyiwa haikuwa na ule mbadala, lakini uliona angalau alikuwa na hali ya upambanaji.
Tumeona kelele zimekuwa nyingi, doubt zimekuwa nyingi kwamba Uongozi wengine mara anakwambia wachezaji bado hawapo vizuri, nini usajili wamezingua, si ndio? Lakini ukija kwa upande wa uongozi bado watu kuna wanazidi kulia na benchi la ufundi kwamba bado kuna shida. Pengine tumeona hapo nani kidogo muda wa nyuma kidogo hapo wameweza kuvunja mkataba na kocha Pantev, si ndio? Meneja anasema Pantev, na baada ya hapo akamwachia Matola, na Matola mpaka sasa hivi ana mechi mbili kwenye ligi, ambao mechi iliyoisha amecheza dhidi ya Mbeya City amepata matokeo, na siku ya jana ameweza kuingia kwenye mechi yake ya pili amepoteza. Sasa kwa upande wako Neema Kayugwa, tunataka utuambie kwamba je, kati ya wachezaji na benchi la ufundi ukianzia kocha na uongozi, wapi kwenye shida zaidi?
Simba ina shida sehemu zote. Tukianzia kwa wachezaji, hawana hali ya upambanaji, lakini wana mechi na mechi. Lakini ukiangalia pia kwa upande wa uongozi, Simba kwa sasa hivi hawana benchi la ufundi la kuweka ushindani na michezo mingine ama na mabenchi ya ufundi mengine ya timu zingine. Wana kocha Seleman Matola, ndio ni kocha mzawa, inabidi tumkubali, lakini uwezo wa kuongoza timu kama Simba bado kwa Matola naona kama ni mzigo mkubwa. Anaweza akashinda mechi ndio na Mbeya City, kwa sababu Mbeya City na Simba ni vitu viwili tofauti. Mbeya City na labda na Mtibwa ni vitu viwili tofauti. Unakuja kucheza na Azam ambaye ni mzani sawa na wewe. Kinachotofautisha ni numbers ama ni mafanikio tu ya kimataifa na hapa kwenye ligi. Azam ni ilikuwa bora jana. Unamuongelea Idinado, unamuongelea na Sadun, ameassist magoli yote ya Azam, umeona? Unamuongelea Kitambala ambaye amekuja ndani ya Azam anaonyesha safu ya ushambuliaji nini inatakiwa kufanya, umeona? Yoro Diaby. Unaachaje kumtaja vitu alivyokuwa anavifanya mle ndani wakina Mpanzu wanashindwa kufanya vitu?
Sawa, lakini najua kabisa kwenye timu lazima kama kocha akija mpya, si ndio? Au mmemkabidhi kocha fulani timu kwa muda fulani, si ndio? Si lazima kwanza mumpe muda. Kwa hiyo mechi ya kwanza kupoteza, kati ya mechi mbili umepoteza moja unafukuzwa, ni kweli? Yaani unaomba kocha aondoke. Hii unaiwekaje Kayugwa?
Kwa upande wa Seleman Matola kwanza hajapewa mkataba kwamba ndo ataiongoza Simba ile milele. Yaani kaimu pale, sio kwamba kaambiwa tumekupa mafanikio labda uongoze Simba mpaka afike au aongoze ligi, hapana. Kama nilivyosema, kwa Simba sasa hivi wanachotakiwa kwanza wakae chini, watafute benchi la ufundi ambalo litakuja kuleta ushindani kama ilivyo kwa Yanga. Yanga wana benchi la ufundi bora. Yanga wana wachezaji wenye passion ya kupambana. Anaingia Pacome, akitoka Dube anaingia huyu, anakuwa ni watu wenye watu wana ubora. Simba akitoka Morris Abraham anaingia nani? Ambaye atakuja kuleta ushindani pale. Akitoka Ahoua kwenye namba Ahoua ataingia nani?
Kwa marekebisho yafanyike kwa.
Marekebisho afanyike timu nzima.
Sawa. Ni maneno ya Neema Kayugwa kwamba Simba Sport Club inatakiwa uongozi ukae chini urekebishe sehemu zote. Sawa, ulikuwa na mimi Lucas Busungu. Hii ni round up ya dakika chache ambapo tumeweza kukupitisha kwenye uchambuzi wa soka. Ingawa tu hatujaingia ndani zaidi kutokana na muda wetu umetupa mkono, lakini Neema Kayugwa ameweza kukupitisha, nafikiri mwanga umeuona. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera alikuwa HSD Official.